Sawa, tuko na Friji Bovu na tayari Simba na Yanga zote kwa pamoja zimetambulisha jezi ya kimataifa. Simba kwa ajili ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini Yanga wametambulisha jezi kwa ajili ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Maoni yake ni yapi? Ipi jezi ni kali? Sehemu gani wamekosea? Basi tutakwenda kuzungumza kimichezo zaidi. Bwana Friji Bovu, habari za wakati huu ndugu yangu?
Bana safi.
Uko poa eh?
Niko poa.
Bwana, tumeona Simba wameanza mapema kuzindua jezi, Yanga wakawa wamefuatia nao bwana, wamezindua jezi. Tuanze na jezi za Simba Sports Club ndugu yangu, seti ya kwanza, ya pili, ya tatu, zote tumeziona. Ipi tathmini yako na unazungumziaje kuhusiana na jezi hizi?
Bana nimeangalia jezi zote na unajua kuna jezi ya mpira alafu kuna jezi ya mazoea mazoea au kuna jezi ambayo inaweza ikatafsirika. Unajua katika masuala ya jezi mara nyingi mimi huwa napenda kujua jezi ya mpira na jezi ipi ambayo inahitaji definition nyingi, lakini kwa namna ambavyo Simba sasa wanafanya, kusema kweli, wanatupa mfano halisi wa jezi za mpira. Jezi za mpira hazina mambo mengi. Jezi za mpira zinafuata misingi na tamaduni za klabu. Simba wana utamaduni wao. Utamaduni wa Simba ni rangi, rangi za klabu. Rangi ya klabu ya Simba, rangi mama ni nyekundu, lakini rangi nyingine ni rangi nyeupe, na sasa wameongeza rangi ya bluu. Jaribu kuangalia msimu huu Simba wamefanya vizuri sana kwenye jezi zao, kuanzia jezi za vilabu kwa maana jezi za ligi, namna ambavyo walizindua jezi zao zilikuwa bora sana kwa sababu wamezingatia misingi na tamaduni ya klabu yao. Wamekuja na jezi ya nyumbani nyekundu na ikawa bora sana, haikuwa na definition nyingi kwa sababu kwanza ilikuwa na mambo mengi. Hapo juu wamekuwekea sana kwa maana Sunderland ambaye yeye ndio yule mzabuni wa jezi hizo, lakini haikuwa na makorokoro kama ambavyo ilishawahi misimu iliyopita. Nyekundu nyekundu kweli, yani jezi ya mpira alafu nzito, material yake ni jezi fulani kali, quality alafu nzito. Lakini pia wakaja na jezi nyeupe kali sana, wakaja na jezi ya rangi ya blue. Sasa awamu hii wamekuja na jezi ambazo kusema kweli kwangu zimenivutia sana sana sana. Unajua kuna wakati unaweza ukawa unaongea kwa feelings kwa sababu watu wanatembea na utamaduni wa vilabu vyao. Ni kama tu Ulaya, huwezi kukuta Manchester United ametoka kwenye kala yake ameenda kwenye kala nyingine. Manchester United jezi yake rangi nyekundu. Kinachobadilika ni wale wadhamini ambao wanakaa kwenye jezi, kwenye wale wanao brand zile jezi na vitu kama hivyo. Lakini hauwezi ukakuta rangi sijui tofauti, wamekuja na njano sijui nini. Wao kama ni nyeusi na nyekundu ndio hivyo, na ile nyeupe. Simba the same. Awamu hii wamekuja na jezi kali sana. Umechoka? Yaani awamu hii Simba anachokifanya ni kwamba kwanza jezi haina mambo mengi. Sana sana jezi nyekundu imenivutia. Ukiangalia mikato yake unaona kabisa kwamba nyekundu imegusa kila mahali. Mikononi hapa ukiangalia inakuvutia namna ambavyo wamesample kifuani hapa wameweka ile sanda of course hapa pembeni kidogo, lakini kwa hapa chini utakuta ndo ameweka ile Mokola, kwa maana Yesa yule ndo mdhamini mkuu ambaye anadhamini klabu ya Simba hasa kwa upande wa mechi za kimataifa. Zamani walikuwa wanawadhamini hawa kampuni za kubashiri, lakini kwa sababu CAF wao tayari wana mdhamini wao wa kampuni ya kubashiri kutokana na kutokuingiliana sasa kwa ya brand, basi hakuna masuala hayo. Ndio maana unaona pale Mo ameingia Mokola. Hakujaribu kuangalia namna ambavyo wamedesign ya kisasa kabisa, jezi zinavutia, jezi nyekundu superb sana, jezi nyeupe kali, kwa sababu kwanza haina mambo mengi, pili material yake ni ya kisasa. Unajua kuna material mengine ukiangalia jezi inakuwa nyepesi alafu pengine haivutii, lakini hii ya Simba sasa hivi ni jezi nzito alafu inavutia pia. Kwa hiyo utaamua wewe uchukue rangi nyeupe ama uchukue rangi nyekundu, zote zinavutia. Alafu ile ya blue bahari bwana, kwa taarifa na ripoti niliyoipata,
Ndugu yangu hapo sasa, ndugu yangu mzee wa vitu vizito bwana.
ile
Maana Simba wana jezi ya blue bahari.
Simba walikuwa na jezi ya rangi blue na watu wakaongea sana maneno kwamba Simba anamfuata Azam, anataka kuiga zile jezi za Azam za blue, unaona bwana.
Blue bahari ametoa wapi ndugu yangu?
Lakini this time wakasema ngoja tung'arishe iwe rangi ya blue bahari.
Ndio jezi ya Simba ya blue bahari au imetoka kwenye jezi yao mama?
Sasa kwa kile walichokifanya kwangu mimi silaumu, ile ni third kit.
Kama Saidi inaweza ukabadilisha tu hata rangi.
Of course third kit haina discussion sana kwa sababu pale hauangalii zaidi kala, ni namna ambavyo sasa klabu inavutiwa na jezi aina gani kutokana na mashabiki wao, kwa sababu ni jezi ambayo sasa ni kwa ajili ya mashabiki, unaelewa?
Yeah.
Jezi ya nyekundu pamoja na nyeupe ni jezi ya klabu, kwa maana wachezaji na nini. Home kit ni ile nyekundu, alafu ile away kit ni ile nyeupe, sio? Sasa ile mashabiki sasa ndio mashabiki wao wanachagua pia wanataka rangi gani, sio? Kwa hiyo ile ya blue bahari to me Simba hawajakiuka taratibu, kwa sababu still ukiangalia wamezingatia miiko kwenye zile mbili, nyekundu na nyeupe. Hii sasa ni ya mashabiki, na habari iliyopo sasa hivi mjini ni kwamba ile jezi inapatikana kwa nadra sana. Watu wameshambulia sana jezi ya blue bahari. Nimeangalia interview ya Ahmed Ally anazungumza hapo kwamba jezi za rangi ya blue bahari zimeanza kukata. Kuna haja ya mzigo uongezwe haraka zaidi. Kwa nini? Kwa sababu mashabiki wanavutiwa, ndio jezi zao zile za kutamba nazo. Nyeupe na nyekundu wachezaji, lakini sasa hizi za blue za kwao zinatumika na zimeondoka kwa kasi sana. Kwa hiyo nawapongeza Simba kusema kweli, sio kwamba nawapigia upatu, lakini wanatengeneza jezi nzuri kwa sababu wanazingatia misingi ya tamaduni zao. Kila klabu ilisema na utamaduni wake, nyekundu nyekundu, nyeupe nyeupe, na tumezishuhudia, tumeziona, haina makorokoro. Zamani kidogo, kwa nini Simba alianza kuitwa makoro? Ngoja niwakumbushe kidogo. Hapo nyuma watu wanaona Simba, oh, makoro bwana, Simba makoro ilitokana na jezi kuwa na matakataka, matangazo mengi. Hapa tangazo, hapa tangazo, hapa tangazo, hapa tangazo, hapa tangazo, hapa tangazo. Kama majezi ya Sudani hivi. Yaani majezi ya Sudani ushawahi kuyaona yale?
Ndio.
Yaani jezi hapa hiyo, hapa hiyo, wakiita makoro, makorokoro.
Vizito sana. Ndio. Ni makorokoro, jezi ndo makorokoro.
Sababu ilikuwa na makorokoro mengi matangazo.
Hivyo kweli vitu vizito hivi.
Hiyo sasa hivi
Jezi ukigeuka huko unakutana tanga.
yaani hapa unakuta kitu, hapa kitu, hapa kitu, hapa kitu, hapa kitu.
Geuka vizuri, interview inaendelea. Interview inaendelea, geuka vizuri.
Sasa tunaendelea mambo mazito. Kwa hiyo sasa hivi hakuna mambo mengi.
Ndio, endelea.
Hebu angalia tangazo imekaa hapa kifuani. Pup.
Ndio.
Wapi tena? Kwa Simba kiusema kweli wanajua sana na wamewapiga sana gepu Yanga Afrika.
Vizito hivyo bwana. Hebu mwaga maneno. Wamewapiga je?
Simba msimu huu wamewakanyaga vibaya mno Yanga Afrika kwenye jezi. Simba ndio timu yenye jezi bora sasa hivi Afrika Mashariki na Kati. Yanga wanaendelea kusilibwa taratibu taratibu bila kujua, kwa sababu hivi miaka hivi karibuni Yanga alimsotesha sana Simba kwenye jezi. Sumbua sana Simba, sumbua sana, sumbua sana. Yaani Sheria Ngoi tangu aingie alikuwa anampiga Simba matime pale. Tangu ameingia pale mwamba kabisa Sunderland na vijana wake wamekuja kumfanya Young Africans kitu kibaya. Yaani Simba amewafanya Yanga vibaya. Sababu jezi ambayo Simba ametengeneza leo, Yanga baadaye wakaja nao wakatambulisha jezi yao. Young Africans msimu huu
Hebu ndugu yangu hapo kama ongea vitu vizito, rudi kwa Simba bwana. Imeonekana kifuani kuna ile Mokola pale. Bila shaka Mo kati ya mzigo tena.
katia kwamba kwa sababu hawajaita press,
Hawezi kuuliza mashabiki wa Simba ametia shilingi ngapi.
mashabiki wanataka raha, wanataka timu ishinde.
Hawataki kuuliza mambo yametia shilingi ngapi.
Hao mambo wao hawajali.
Hawajali eh.
Hawajali, lakini
Wanajua tu mdhamini bwana mzigo umetiwa.
ameingia Mo. Na of course mtu akishatoa bilioni 7 huko unataka nini tena?
Usiulize swali lolote.
Kuhusiana na Mo sioni maswali yoyote ndugu yangu. Kama umetumwa uje uniulize hilo swali, kama umeagizwa bwana.
Sijatumwa mimi nauliza pia vitu vizito. Vitu vizito nauliza.
Kwamba ukimkuta mzee Fijibovu muulize haya maneno.
Sababu huyu ni haya ni mambo ya kimataifa bwana. Lazima niulize maswali ya kimataifa.
Ya Mo ndio mwekezaji wa Simba. Si ndio anatoa pesa pale bwana?
Kwa hiyo anaweza kaweka popote tu mambo yake.
Kwa hiyo yale mambo ni makubaliano yao ya ndani na sio kila kitu.
Ambayo mashabiki hawataki kujua.
Sasa unahoji nini bwana? Wewe unataka nini tena? Wewe si unataka matokeo Fadlu, pira la Fadlu pale. Si unataka pira la Fadlu na unataka matokeo.
Kwa hamna cha kuhoji kwamba nani kaweka wapi hela.
Sasa wewe unakuuma nini? Yaani wewe shabiki wewe, Mo akiweka pale Mo kola, wewe unakuuma nini yani?
Uwe mpole.
Kwa sababu lazima utulie, kwa sababu unachotaka matokeo. Wewe unatoa shilingi ngapi?
Ndio.
Eh bwana, jambo.
Ndio.
Vipi bwana?
Ndio, weka maneno.
Kwa hiyo amekuja bwana tayari huyu. Kijukuu cha Mo. Eti wewe kijukuu cha Mo.
Ndio,
Kwa hiyo point yangu mimi ni kwamba hivi vilabu vinaendeshwa kwa fedha nyingi sana.
ndio.
Kwa hiyo ukiona mdhamini ameweka logo yake hapa kifuani, it means kwamba kuna namna ambavyo yeye binafsi amehusika kwa kiwango kikubwa kuisupport hiyo timu, either kwa makubaliano na sometimes bila makubaliano. Kwa sababu ukiangalia Simba kwa miaka ya karibuni walikuwa wanapata shida sana katika masuala ya kusajili. Walikuwa wanaleta wachezaji wa low budget kweli kweli yani.
Ndio.
Lakini kadri siku zinavyoenda tangu Mo amerudi, Simba wanaweka pesa. Muona Mohamed Dewji ameleta wachezaji wakubwa pale na amesema bilioni 7 zimetumika kwenye usajili. Hiyo ni nje ya bilioni 20 ambazo ameziweka kama ambavyo aliwahi kusema, sio? Kwa hiyo kuna namna sometimes watu inabidi waelewe kwamba hawa matajiri na wawekezaji kuna wakati wanatanguliza mapenzi mbele.
Alafu mambo mengine ndo yanafuata. Biashara inapokuwa iko nzuri na wao ndo wananufaika pia.
Basi swali la mwisho ni kuuliza hapo kwenye swala la udhamini. Kuna haja ya au hakuna haja ya mashabiki kujulishwa kuhusiana na main sponsor?
Ya, sasa Simba wao ndo watataka kuita presi
Sasa hii kitaalamu bwana, bidi uzungumze kitaalamu bwana.
kitaalamu.
Wewe vitu vizito umevibeba, sasa kwa nini huwezi kumwaga vitu vizito?
Mashabiki wao wanapaswa kufahamu pale endapo watataka kujua.
Sio lazima kujua.
Sio lazima.
Sio lazima kujua main sponsor kaweka nini kwenye timu.
Yaani yes. Yaani wao wakitaka kujua wahoji wale, tumeona Mokola pale ameweka shingapi, na paka mdhamini anaweka tangazo pale, it means wamesha negotiate kuanzia kwenye bodi na mwisho wa siku kitu kimepita.
Nakubaliana.
Na haya masuala pia kuuliza uliza masuala ya kizamani. Tena nikwambie tu kwa hii karne ya sasa, hii Simba na Yanga hakuna maswali maswali sana katika masuala ya udhamini.
Watu wasiulize bwana, tulie.
Unajua kwa sababu gani? Mashabiki wao wenyewe kwanza ni wavivu wa kusupport hizo timu, hasa when it is come kununua jezi hizi mpya, wananunua wale wale wanajirudia, watu wengine wanafiatua tu jezi. Haya, kwenda uwanjani watu hawaendi, hawalipi hata viingilio, watu hawalipi kadi za wanachama. Kwa hiyo huwezi, hauna authority ya kuhoji chochote kwenye club kwa sababu wewe haudominate kitu chochote kwenye timu. Anasema haudominate, yaani hauchangii chochote. Yaani kazi yako unasubiria tu timu ishinde, ikifungwa wewe ukaa kwenye video uanze kuisema. Nilishawahi kusema siku moja, unakumbuka tumekaa kwenye kipindi pale asubuhi, Friji Bovu pale Sibuka FM, nikakwambia wewe Kisiki, hizi timu zinaendeshwa kwa hasara.
Ndio.
Mashabiki wengi wanapenda kupata matokeo lakini hawajui namna timu zinavyoendeshwa, lakini hawataki kulipia, na wengine wanadiriki kwenda kuzisema timu zao lakini hawachangii chochote. Sasa tukatoa mifano, kama itatokea labda mashabiki wa Simba wako let's say labda milioni 30, haya milioni 10 tu akaenda wakachangia zile kadi za wanachama labda 29,000 kila mwanachama, labda ukapata tu wale let's say labda milioni 10 wamejisajili na kadi za wanachama kalipia 29,000.
Ndio.
Wewe unafikiria kuna haja ya kuwa na mwekezaji?
Sema watakuwa na mchango, lakini kikubwa lazima pia mwekezaji awepo kunogesha nogesha.
Sawa, wanaowaambiaje?
Lakini kiasi kubwa anaweza akajiendesha
Kuna mtu atauliza maswali ya mwekezaji tena, sijui tunataka tukajenge uwanja, sijui tunataka tusafiri tuende sehemu, sijui sehemu fulani, tunataka tuwe na biashara zetu.
kwa asilimia kubwa ataongeza.
Kama mnachangia, lakini mkikubali kutawaliwa
Tulie hivyo.
na kuna kauli alishawahi kusema,
Orijani hiyo bwana, ndugu yangu, weka maneno bwana.
sijui ukifanyaje, sijui lazima ufanyaje, unakumbuka aliongea vitu vizito sana.
Eh? Bwana nitisha bwana, weka maneno. Ah bwana, hiyo vitu vizito watu.
Kwa hiyo point
Utakumbuka tutamwaga maneno hapo, eh?
ni kwamba ukitaka kufurahia maisha lazima uchangie klabu yako, lazima ukubali kuingia front kwenye klabu yako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Haupaswi kuhoji wakati wewe mwenyewe unajua hauisupport klabu yako. Kwa hiyo kama itatokea unataka kuhoji, ujue na wewe unachangia klabu yako kiasi gani. Mfano, unaenda kanisani, ibada inaisha, ujue kutoa sadaka.
Hata siku moja bwana.
Yaani wewe ujishikishiki muda wa sadaka ukifika uingie mfukoni au fungu la kumi upeleki, shukrani sijui utoi, alafu unahoji mbona mtumishi yule anaendesha magari makali, wewe umetoa shilingi ngapi bwana?
Ndio.
Wewe hauna haki ya kuhoji wewe.
Au ukishatoa hata sadaka kidogo unapiga kelele.
Au yani unatakiwa kila mmoja ajue wajibu wake. Sio, unaelewa vizuri? Kwa hiyo kwangu mimi kwa swala la jezi, Simba wanaendelea kufanya vizuri kwa sasa na iko kweli, iko wazi kwa sababu kwanza hawajakiuka misingi. Mimi mfano leo Simba labda wangetoka kwenye rangi yao nyekundu wangeenda kwenye rangi ya kijivu, mimi ningekuja kwa sheneta hapa.
Washenyeta kweli kweli.
Ningewashenyeta vibaya mno. Yaani wewe unaacha nyekundu wewe kijivu.
Ndio.
Ningekusheneta hata kama ingekuwa kali. Lami utoke
Ndugu basi kwa Simba hapo wakati tunamalizia, jezi gani unaweza ukavaa bwana?
pale Simba Sports
Tuambie wa kubakishia hata moja, amejali ya kubakishia hata moja.
wakiletea zile ni zawadi.
Ya jezi moja, sio wakuletee moja tu ambayo unaweza ukavaa.
Jezi ya Simba, ile nyeupe ile.
Ndio. Unavaa nyeupe.
Ile nyeupe unaweza kuvaa.
Hiyo unaweza ukavaa mechi hata ya Bravos kama umeivaa tu fresh.
Ile nyeupe unaweza kupiga. Ni nzuri sana.
Haya bwana. Sasa tumemaliza kwa Simba ndugu yangu, twende Jangwani huko, wameachia lao pia jezi.
Quality sana ile. Hapo ndo kuna kasheshi.
Kasheshe tena. Weka vitu vizuri bwana, kasheshe. Eh?
Simba
Hiyo imewaka, imewaka. Angalia imewaka.
mmewasha kamera.
Imewaka eh? Haya, weka maneno.
Yaani Simba wamewakanyaga Yanga Afrika kwa swala zima la jezi.
Ndio.
Sasa hapa wanasemaga watu, wewe unaisema Yanga vibaya. Unajua ninyi mashabiki wa Yanga kuna wakati inabidi mkubali kwamba pale mnapokosea mkosolewe tu.
Ndio.
Sasa ndio uhalisia. Yanga utamaduni wao ni rangi ya njano, sijui unaelewa, kijani na nyeusi.
Ndio. Kijana.
Utamaduni. Hiyo nyeusi ndio third.
Yanga wametoka taratibu taratibu kwenye utamaduni wao.
Sasa hivi wanaita vitu gani?
Unapokuwa ni hoja wewe unaweka mic wewe unasikika.
Mic inasikika vizuri.
Yaani wewe kwako yani.
Haya, sasa nikirudisha hivi nitakosea.
Sasa wewe muda wote wewe muda wote umening'iniza.
Wewe unasikika? Weka vitu bwana, sauti yangu inanasa sana, weka vitu.
Sawa. Yaani Yanga Afrika wametoka kwenye misingi yao. Ni kijani, njano, nyeusi. Jezi za Yanga zilizokuja sasa hivi, hiyo moja nyeusi uliyoiona wewe imetiwa nakshi, ile kijani mpauko, hiyo sio jezi ya njano, hiyo ni jezi fulani hivi rangi kama ile unakumbuka jezi ya Azam wewe?
Ile kama gold gold fulani ndio.
Kama gold ndio Yanga amepita mule. Kwa hiyo kuna namna Yanga anatengeneza jezi kali sana. Of course kwenye ukiangalia design yake ni kali sana. Kwenye kola yake namna ambavyo ali design pale na vitu kama hivyo, pia haina mambo mengi. Mdhamini ndio yule yule Wismo ukimwangalia hapa. Lakini sasa kutoka kwenye misingi na utamaduni wao kwenye zile kala, kwangu mimi naona ndio changamoto.
Ila jezi kali.
Jezi ni kali of course. Yanga ana jezi kali kabisa.
Shida ni wanatoka kwenye misingi ya rangi.
Ya kwenye kudesign Young Africans superb, sheria ngoi. Lakini bwana, nilijaribu kuangalia jezi ya miaka ya nyuma huko, sababu ya kitu huko. Hii jezi ya rangi ya kama kijivu fulani hivi, kama gold gold, kuna walishawahi kuitumia huko miaka ya nyuma. Sasa unajiuliza, kwani misingi na utamaduni wa klabu Young Africans rangi zao ni zipi? Yaani rangi ni zipi? Mimi mzee wangu kule nyumbani, kijijini kwetu, yeye mshua
Mzee gani wa? Hebu mbainishe vizuri. Ah, bwana.
wangu yeye akiwa anakunywa maziwa, niletea maziwa na kikombe nyekundu waga hataki.
Mzee Pascal. Ndio.
Niletee kikombe cha kiganga hicho bwana.
Eh?
Naambia sasa kikombe cha kiganga kivipi mzee wangu? Ni utamaduni wake. Huyo ni utamaduni wake. Yaani hataki kikombe nyekundu.
Takataka rangi gani sasa?
Yeye mletee tu nyeupe, blue na nini, lakini hataki hizo habari. Sasa ndio mfano Yanga. Tunajua Yanga ni njano, kijani, nyeusi.
Ndio. Ndio.
Ziko wapi? Nakuuliza wewe sasa. Ziko wapi? Wewe utamaduni wa Yanga, kwa nini wanaondoka? Yaani kwa nini wanahama? Kwa nini wanaishi nomadic pastoralism Yanga?
Eh?
Kwa nini wanaishi maisha kwa mama?
Wanafanya migration.
Kwa nini wanafanya ngoni migration? Yaani kwa nini Yanga wana move from one place to another place? Kwa nini? Wanatafuta nini? Yanga. Sawa, wame move kutoka uwanja wa Chamazi. Hiyo ndio ngoni migration.
Ndio.
Wametoka huko wameenda zao KMC. Hatukatai. Leo unakimbia rangi mama ya club. That's not fair.
Umepitia vizuri lakini rangi yao haina njano kidogo eh.
Kaangalia na wewe. So uulize vipi?
Nipitia, nilikuwa napitia mimi lakini jaribu kuona na wewe rangi yako.
Umeona? Naona Andrew Chaopa anaangalia pale, aniambie ni njano.
Ndio. Kwa pale ukiona sio njano hiyo.
Nitoe miwani.
Hebu angalia vizuri bwana.
Ama sio njano ile.
Kagua vizuri bwana.
Ile sio njano ile.
Sio njano eh.
Ile sio njano. Hamna njano mle.
Yule naye alipiga daladala pale.
Si Stefani au nani ile?
Stefani eh. Ile sio njano eh.
Yaani ukijani haupati ukijani halisi. Yaani ukijani fulani mpauko inakimbia kama kwenye blue fulani.
Yaani kama shati imepigwa na jua hivi.
Kama ya kuungua fulani hivi, sio? Kwa hiyo mimi ninacholia na Yanga ni kwenye misingi ya jezi zao. Kala, rangi mama ya klabu yao ndicho ambacho mimi nalia nao. Na of course kwa mashabiki waelewa ambao wana thinking capacity kubwa, wenye IQ, wenye mawanda mapana ya kufikiri, wanaweza kaungana na mimi. Kama hutaki, nenda rudi kwenye misingi ya rangi zenu, alafu utaelewa kwa nini mnatoka kwenye misingi mnahamahama. Kwa nini muhamehame? Stiki kwenye rangi yako alafu weka maudambu yako. Yaani maudambu yaweki, lakini baki kwenye rangi yako kama ambavyo Simba wamefanya. Wametia tu udambu kidogo, lakini wabaki kwenye nini? Kwenye rangi yao. So to me, Yanga kwenye swala la ku design jezi hawana mfano wa kuigwa, ila kutoka kwenye rangi hiyo ndo changamoto.
Umemaliza vitu au kuna kitu nikuongezea?
Ongeza.
Niongeze. Umeona jezi nyeusi ile?
Ndio.
Nyeusi umeiona? Ina shida gani?
Shida yake kama shida ipi?
Jezi nyeusi.
Bwana bibi bana. Nyeusi bwana tuache bwana.
Jezi nyeusi.
Nyeusi.
Tulia, usifunge nani leo.
Nyeusi vale.
Nyeusi bwana. Itazame kwa makini bwana, umeiona?
Hiyo ni rangi papi ya
Nyeusi bwana. Ni jezi nyeusi vizuri.
Yanga Afrika
Yanga Afrika ya tatu.
imefanyaje?
Kali ile au sio kali bwana?
Sio kwamba jezi ya Yanga ni kali. Shida ni
Nyeusi. Sio boss umezungumza overall, nyeusi ile kali sana.
sasa nyeusi wewe leta hapa nione vizuri, lakini nimeangalia. Mimi nimeangalia
Ya Yanga ukipewa uvae mmoja wapo utavaa ipi ndugu yangu?
Yeah, of course, kwa ajili ya kuvaa kama kuvaa.
Kama Mtanzania na unayesupport timu
Ile aliyovaa Dickson Job nitaivaa kwa sababu of course sio rangi ambayo ni ya Yanga ile ya njano, lakini kwa sababu ya material yake naweza nikaivaa ile kama Dickson Job aliyoivaa, ile rangi kama gold fulani.